Munya Otieno ni kwamba wafanyabiashara katika soko la matunda wadi ya Nzoia eneo bunge la Likuyani wanalalamikia ukosefu wa mahala pa kutupa taka katika soko hilo, wakidai sasa uvundo wa takataka unaendelea kuwa kero kutokana na mrundiko wa taka sokoni humo.
Wafanyabiashara hawa wanadai kwa takriban miaka 3 iliyopita takataka katika soko hilo hazijakuwa zikizolewa, hali ambayo wanadai huenda ikawaathiri kiafya pamoja na wakazi katika soko hilo.
Hamjaongelelea kuhusu usafi. Sijasikia mkiongea kuhusu hata dumping site. Mimi nakaa pale kwa soko, nyuma ya soko, na hapo kuna dumping site ilitengenezwa hapo, na tuliahidiwa ya kwamba itakuwa ikichukuliwa inapelekwa mahali pengine. Niko na miaka 3 hiyo uchafu haijaichukuliwa. Saa hii kuna nuka, unapata uchafu kwa mlango yako. Sijui mtatusaidia aje. Sisi ni wakazi wa hapo na tunaomba mtusaidie, tuangalilieni usafi. Kama kuna mali hiyo takataka inaweza bebwa ipelekwe mahali pengine itoke kwa watu, tutashukuru.
Msimamizi wa kaunti ndogo ya Likuyani chini ya serikali ya kaunti ya Kakamega, Hilary Angoche, amekiri kuwepo tatizo la uzoaji taka katika soko hilo, japo ameahidi kuwa swala hili linashughulikiwa na serikali ya kaunti ya Kakamega.
About the dump site, madam ameongea pale, kweli tumekuwa na challenge because tumekuwa na tractors chache sana, lakini mheshimiwa gavana ameamrisha ya kwamba tractors zile za municipalities Kakamega and Mumias zote zitolewe ili ziende mashinani kutatua hiyo shida. So nitashirikiana na bwana chairman tutafute mtu ambaye ako na shamba ambaye ataturuhusu because we don't have a dump site around, tumwage kwa shamba ya mtu atumie kama mbolea. But vile tutapata municipality hatutakuwa na hiyo shida tena, kwa sababu kutakuwa na a designated place for the dumping of our refuge.
Kando na hayo, msimamizi huyo wa serikali ya Kakamega amewahakikishia wakazi wa Likuyani kuwa shughuli ya ujenzi wa eneo la kiviwanda katika wadi ya Sinoko itarejelewa licha ya kukwama kwa muda sasa.
Industrial Park. Industrial Park pia huo ni mradi wa mheshimiwa gavana akishirikiana na serikali kuu. Najua ya kwamba contractor hayuko katika ile site kwa saa hii, lakini mnavyojua contract ambayo inafanyika inakuwa co-funded with the two governments, inakuwa na changamoto zingine. Hizo changamoto mheshimiwa gavana na mbunge anatatua, na hivi karibuni contractor atarudi katika hiyo site yetu. Najua wengi wa watoto wetu walikuwa wanapata mapato pale.
Joseph Amunya Otieno, West TV, wadi ya Nzoia, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Kimataifa.